Kwa jina anaitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, ni vizuri sana kuweza kusubscribe hapo chini ili kuendelea kupata update kuhusiana na masuala ya afya, hususan katika akina mama wajawazito. Leo hii nimekuletea somo moja kuhusiana na dalili za mimba. Watu wengi sana nimeona wanauliza swali kuhusiana na dalili za mimba ya wiki moja. Watu wengi sana, akina mama, akina dada na baadhi ya vijana mbalimbali wameweza kuniuliza swali hili, na mimi nikaona kwamba si vibaya sana nikiweza kuleta somo lake. Watu wengi wanauliza kuhusiana na dalili za mimba ya wiki moja. Sasa kiukweli ni kwamba kuweza kupata dalili za mimba ya wiki moja mara nyingi haiwezi kutokea, kwa sababu tunasema kwamba hata kile kipimo ambacho tunaita ni UPT, urinary pregnancy test, huwa kinafanyika baada ya siku 7, na mara nyingi tunashauri au tunapendelea watu wengi wafanye baada ya siku 14 tokea anapohisi kwamba amepata ujauzito. Kwa hiyo dalili ya kwanza kabisa ya kuhisi kwamba huyu mtu ni mjamzito bila kufanya kipimo chochote, mtu hataona siku zake. Ina maana kwamba kama mtu alikuwa anaona kwamba anapata period kila mwezi mara moja, kila mwezi mara moja, endapo kama alifanya mapenzi au ngono ambazo hakutumia kinga mwezi uliopita, mwezi huu akawa hakupata siku zake, basi huyu mtu anaweza kahisi kwamba ana ujauzito, na hiyo ni dalili mojawapo ya kwanza. Sasa endapo kama wewe umekutana na mtu wiki moja iliyopita, hauwezi kujua kwamba una dalili za. Mara chache sana mtu anaweza kujua kwamba ana dalili za mimba endapo ana mimba wiki moja, kwa sababu ya hata ile natural process ya fertilization na implantation ina take place katika huo muda. Kwa hiyo ndani ya wiki moja mtu hawezi kujua dalili, lakini kuanzia mwezi mmoja anaweza kujua dalili, ambayo dalili ya kwanza tumesema kwamba ni kuto kuona siku zake, kama huyu mama alikuwa anaona siku zake katika kipindi cha miezi ya nyuma, na kama ana historia ya kufanya mapenzi au ngono bila kutumia kinga kwa kipindi alichokuwa anahisi kwamba yeye ni cha hatari na kipindi ambacho kilichopita. Lakini dalili nyingine ambayo mama anaweza kapata, maana yake hizi ni dalili ambazo zinaweza kutokea baada ya mwezi mmoja au wiki tatu kwenda mbele. Maana yake ndani ya wiki moja kiukweli na kisayansi huwezi kuona dalili wewe kama mjamzito. Lakini kama utataka kujua kwamba umebeba ujauzito au la, unaweza ukafanya kipimo cha urinary pregnancy test ambayo tunaita UPT kifupi, ambacho tunaweza kununua ile stiki yake, inauzwa kwenye maduka ya madawa, na utaweza kutumia mkojo wako, kisha mkojo wako unakuwa safi, na utatumia UPT stick. Sasa kuna siku moja au siku ya huko mbele nitajaribu kuelezea na jinsi gani, jinsi ya kupima na kuweza kujua majibu yake, kwa sababu watu wengi pia nimeona wanauliza maswali kuhusiana na jinsi gani atajua kwamba ana ujauzito kupitia kile kipimo, na atajuaje kwamba iko positive au negative na vitu kama hivyo. Kwa hiyo dalili ya pili kama nilivyosema, mama mjamzito ataanza kuhisi baada ya wiki tatu au mwezi mmoja, ataanza kuhisi dalili ya kupata kichefuchefu. Na hichi kichefuchefu mara nyingi huwa kinatokea asubuhi, na mama anaweza akapata kichefuchefu, lakini pia anaweza akapata hali ya kutapika hususan asubuhi, lakini pia inaweza kutokea siku nzima au wakati mwingine asiwe anatapika, na hii ni kutokana tu na mabadiliko ya homoni. Na homoni ambayo tunazungumzia hapa zaidi ni ile homoni inaitwa HCG ambayo ni Human Chorionic Gonadotropin. Ni homoni ambayo ndio huwa hata ukifanya kipimo cha UPT ndio inaonyesha majibu yako kwamba kama ni positive au ni negative, na itakuwa positive kama wewe ni mjamzito. Na dalili ya tatu ambayo mama mjamzito atapata ni ile hali ya kukojoa mara kwa mara, ambayo nimeweza kuelezea kwenye video zangu kuhusiana na dalili za mimba ya mwezi mmoja kwenda juu na dalili za mimba ya miezi miwili mitatu na kuendelea. Kwa hiyo kama utahitaji hizo video, kuna suggestion ya video hapo juu, unaweza ukaklik na ukaona hizo video na ukaendelea kujifunza kuhusiana na afya. Lakini dalili nyingine ambayo mama mjamzito anaweza kawa nayo ni kupata maumivu ya tumbo ambayo yanabana na kuachia, kama ile hali ambayo mtu anaweza akapata wakati kabla anapoelekea kupata periodi yake, huwa anaweza akapata maumivu ambayo ya tumbo ya kubana na kuachia. Hii inaweza ikatokea mama endapo kama anakuwa mjamzito, na hii huwa inatokea pale ambapo tunasema kuna process ambayo inaitwa implantation. Maana yake lile yai ambalo limeweza kupevushwa na mbegu ya kiume linapoenda kujisikiza kwenye ukuta wa tumbo, mwisho wa siku mama anaweza kapata maumivu ambayo ni ya kubana na kuachia, lakini mwisho wa siku haya maumivu yanaweza kaja kuacha. Lakini kuna mabadiliko mengine, kwa mfano mabadiliko ya matiti, na kuhisi kwamba kuna vitu vinachoma choma kwenye matiti, lakini pia kupata matiti kuvimba na wakati mwingine kuwasha na kuuma. Kuna baadhi ya kina mama wanapata hizo hali. Lakini dalili nyingine namba 6 ni mama Anakuwa na dalili ya kuchoka, kama tulivyosema, kunakuwa na mabadiliko makubwa sana ya homoni hususan katika ile miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito. Kwa hiyo mama mjamzito atakuwa anachoka sana, na mara nyingi akina mama wajawazito walio wengi wanakuwa wanapenda sana kulala. Na kuna dalili nyingine, kwa mfano mama mjamzito atakuwa anabadilika, kuna mabadiliko yale ya harufu. Niliweza kuelezea kuhusiana na mabadiliko ya harufu na mabadiliko ya mudi kwa mama mjamzito. Kuna video moja pia, kuna suggestion utaiona hapo juu, unaweza ukaklik na ukaipata hiyo video na ukaisikiliza mabadiliko ya harufu inakuwaje na kisababishi ni nini, na ikiwezekana vitu gani ufanye ili kuweza kuondokana na hiyo hali, lakini pia inaisha katika wakati gani. Lakini pia mama mjamzito anaweza kawa na hali ile ya kubadilika kwa mwili kama nilivyosema, lakini pia mama mjamzito anaweza kupata hali ya tumbo lake kujaa gesi. Tulisema kwamba wakati wa mwanzoni wa ujauzito hususan katika hii miezi mitatu, basi kuna homoni ambayo inaitwa progesterone hormone. Hii homoni huwa ina mtindo wa kupunguza mjongeo wa utumbo. Mwisho wa siku mama mjamzito anakuwa anakaa na haja kubwa au anakuwa na hali ile ya kukosa choo kwa wakati, kwa maana kwamba atakuwa na choo kigumu. Lakini pia anapokuwa na choo kigumu na kwa sababu mjongeo wa utumbo unakuwa hamna, basi mwisho wa siku mama anaweza kawa na utumbo wake unajaa gesi, na mwisho wa siku mama mjamzito anakuwa na zile hali za anakuwa na jamba, anakuwa na anacheua na vitu kama hivyo, kwa sababu ya utumbo unakuwa mjengo wake uko vizuri kwa sababu ya mabadiliko ya homoni. Lakini pia mama mjamzito anaweza kawa na dalili za kuumwa na kichwa ambazo mwisho wa siku zinaacha. Kitu cha muhimu sana ambacho naweza kukumbusha siku ya leo ni kwamba mama mjamzito anaweza kupata ujauzito lakini akaendelea kuona zile siku zake, lakini pia kunakuwa na utofauti, kwa maana kwamba kama alikuwa anaona siku zake periodi yake ilikuwa inachukua siku 5, basi hii periodi yake itakuwa inachukua siku 3, na kama alikuwa anatumia padi siku ya kwanza 3 na siku ya pili 2, basi hapa utakuta ile siku ya kwanza anatumia padi 2, lakini siku ya pili anatumia padi 1. Kwa hiyo damu itatoka kwa kiasi fulani, na hii ni kutokana na kwamba lile yai ambalo limeshapevushwa au kile kijusi ambacho kinaweza kutengenezwa kimeshaanza kwenda kujishikiza kwenye ukuta wa mfuko wa uzazi, na mwisho wa siku mama anaweza akawa na dalili hizo za kutokwa na damu, lakini mwisho wa siku itakuja kuacha baada ya miezi mitatu na kwenda juu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana kuweza kujua. Lakini pia bila kusahau kwamba mama mjamzito anaweza kaendelea kubleed wakati wa hii miezi mitatu ya mwanzo, na hiyo pia sipendi sana nikuchanganye, kwa sababu endapo kama wewe utakuwa unaona kwamba upo na miezi mitatu au na miezi miwili au na mwezi mmoja na unahisi kwamba una ujauzito au umefanya kipimo cha UPT kikaonyesha kwamba wewe tayari una ujauzito na unaendelea kupata ile spot bleeding, maana yake unatoa matone ya damu, hakikisha kwamba unaenda kituo cha afya ambacho ni cha karibu ili kuweza kufanyiwa vipimo na kuchunguzwa kujua kweli ni kwamba ni kawaida ambayo tunazungumzia kwamba je, ni kweli kwamba ni ile hali ya kwamba kwa sababu ya hichi kijusi ambacho kimeshaanza kutengenezwa kimekwenda kwenye kushika kwenye ukuta wa tumbo ndio maana una bleed, au kuna shida nyingine ambazo zinaweza kutokea, kwa sababu kuna watu wengi sana wanaweza kawa na hii spot bleeding, yani kwamba anatoa damu ya matone matone, lakini mwisho wa siku mimba imeshaharibika au mimba ndio inaelekea kuharibika. Au kuna wakati mwingine kuna hali ambayo inaweza kutokea kwa mama mjamzito kwa sababu ya mbalimbali, mimba ikawa inatishia kutoka. Kwa hiyo endapo kama mama mjamzito hutawahi kwenda hospitali kufanyiwa uchunguzi na kuwa jirani na wahudumu wa afya, mwisho wa siku utakuta kwamba yule mtoto wako ambaye alishaanza kutengenezwa anakwenda kuharibika na mimba inaharibika. Kwa hiyo hii inaweza kukupa changamoto na mwisho wa siku ukaishia kusafishwa na kupata changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuja kutokea baadaye. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba, na ushauri wangu ni kwamba unapokuta kwamba una bleed, wewe kama mama mjamzito huwezi kujua kwamba je, ni kawaida kwamba imetokea kwa sababu ya kile kitendo cha kile kijusi ambacho kimeanza kutengenezwa au ile yai ilipokutana na mbegu baada ya fertilization, kwa hiyo inaenda kujishikiza kwenye mfuko wa tumbo, au imetokea kwa sababu mimba inatishia kutoka. Kwa hiyo kwa sababu utakuwa hujui hiyo hali inatokana na nini au kisababishi ni nini, kwamba ni kawaida au mimba inatishia kuharibika au mimba imeshakwisha kuharibika, unatakiwa unapokuta hali ya kutokwa na damu kiasi chochote kile, hata kama ikiwa ni tone moja, ni matone mawili, na unahisi kwamba ni mjamzito, basi wahi hospitali ili kupata huduma za kiafya na kupata ushauri wa wahudumu wa afya, ili mwisho wa siku uhakikishe kwamba mimba yako inakuwa vizuri. Lakini pia kama kunakuwa na changamoto, basi unawahi kutibiwa mapema, kwa sababu kuna changamoto nyingi ikiwemo kupoteza damu nyingi sana ambayo mama mjamzito ni muhimu huko mbele endapo kama ujauzito utaendelea kuwepo. Kwa hiyo kama utakuwa na swali, kama nilivyosema mara ya kwanza, lazima uulize hapo chini. Lakini pia kama utakuwa una issue nyingine au kuna kitu nataka nikuelezee, unaweza kuniuliza hapo chini.
Lakini pia usisahau kusubscribe na kuuliza maswali mbalimbali. Na kipindi kijacho nitaweza kuelezea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukafanya kipimo cha UPT ukiwa nyumbani, utakwenda kukinunua dukani na mwisho wa siku nitakuelekeza namna gani unaweza kufanya na kupata majibu ambayo ni sahihi na namna gani ya kuweza kusoma ili kuisoma kile kipimo kwamba haya majibu ni sahihi au ni majibu ambayo yamekosewa au kuna vitu vingine vya tofauti ambavyo vimeweza kujitokeza. Kwa hiyo karibu sana, asanteni sana.